Sasa mke wangu nishakwambia nataka kuwahi kwenye majukumu ya kazi.
Lakini jana usiku mwenyewe ndio umeniambia kwamba kabla hujaenda kazini tutaongelea hilo swala.
Kuhusu nini tena?
Kila siku mume wangu nakukumbusha. Jana si nimekuambia kuhusu wazazi na tangu last week nimekuambia.
Ah, mzee uliniambia kwamba ameshikwa na pumu yake. Lakini unajua mke wangu siku zote kwa yule baba yako ni baba yangu mimi. Umeelewa vizuri? Sasa tukisema tutafute hela ndogo hapo kumpa baba yako 50,000 haitoshi. Hapa lazima kinachotakiwa mimi nitafute angalau 200,000 zikamilike, na halafu haya mambo hapa na 150,000. Lazima nimshirikishe rafiki yangu Joseph.
Lakini mume wangu hilo swala nimekuambia tangu wiki iliyopita, ukasema wiki hii tutamaliza. Usiku jana ukaniambia asubuhi tunamaliza. Sasa hivi tena unaanza kumwambia mshirikishe mtu. Na ni pesa ndogo tu.
Sawa mke wangu, lakini mambo ya kimishahara. Ila ninachotokifanya hapa mimi nitamwazima nani? Kevin, niongee naye vizuri angalau atupe hata 150,000 na 50 nitakayompatia mimi iwe ni 200,000. Unajua naweza hata nikakutangulizia 50 lakini nakuwa haileti maana. Bwana nikupe 200,000 waokesha. Alafu kikubwa zaidi, kiwanja chako mke wangu. Kiwanja chako mke wangu, nimekuchukulia heka 7 hapa nilipo sasa hivi. Madalali washachukua hela zaidi ya nusu ya hizo ambazo zimechukuliwa. Madalali wakuu walichukua pesa, madalali wa nani huku na wamechukua pesa. Lazima mke wangu maisha yako yawe mazuri. Yote hizo ahadi nilikuahidi. Lakini swala la mzee, hebu tusiongee sana. Nipe nusu saa tu mke wangu nakuletea maswala yako. Mke wangu.
Hiyo swala la kiwanja mume wangu ungeachana nalo. Na kiwanja chenyewe umesema unaninunulia, hata sikukwambia. Kila siku unaniambia kiwanja kipo, kiwanja kipo, sijawahi hata kukiona.
Mke wangu sikiliza.
Tungeshughulikia tu swala la baba, mimi nakuomba tu kwa hilo tu.
Najua. Nipe nusu saa. Nipe nusu saa. Sasa hivi nakupa habari yako. Haifiki nusu saa.
Basi mume wangu fanya hivyo kweli. Mimi na
Haifiki nusu saa nakupigia simu.
Una nini leo jamani? Hmm? Una nini? Mbona nakuona umepause?
Acha tunasema.
Sasa acha nini jamani? Sasa uniambie una kitu gani ambacho kimekusibu?
Unajua mume wangu hanipi support kabisa katika maisha yetu ya ndoa. Yaani ni mtu ambaye ana uwezo, analipwa mshahara mzuri, anafanya kazi nzuri, lakini hanisupport kwa chochote. Angekuwa ananijali sidhani hata ningekuwa na uwezo wa kukaa kwenye sehemu kama hii kuuza maisha. Ningekuwa hata na hoteli yangu kubwa tu.
Unaniambia ukweli jamani?
Huwezi amini baba yangu hii wiki sasa anaumwa vibaya mno kijijini, anatakiwa nimtumie 50,000 tu. Ananizungusha kunipa.
Mimi nakushangaa unahangaika muda wote. Hasa huyo bwana gani mwenzangu? Maana mume anashindwa kutimiza majukumu yake, huyo mwanaume ndugu yangu. Mimi ningekuwa mimi zamani nishambwaga huko rafiki yangu, kweli nakwambia.
Kama sisi tunaongea tu, ujue ndoa wewe. Yule ni mume wangu na sio mume tu, ni baba wa mtoto wangu. Unaelewa?
Haya mama yangu, hayo mambo ya ndoa kwa watu waliolewa, si tusiolewa tuachane navyo, si ndio?
Ni wapi? Maana yake ni
Anaendelea vizuri, mpeleka hospitali, nimeandikiwa dawa na ameshapona.
wewe.
Ila kidogo kwa afadhali.
Nataka kukuuliza hizi pesa wewe umepata wapi za kumtibia mtoto?
Hivi nichukue pesa kidogo ya biashara. Na kuna huyo msichana ambaye anafanya naye kazi pale. Tunaachia biashara huko tunazimana wenyewe. Kwa hiyo nimemwambia niazime hiyo kidogo.
Unaona mambo yanapokuwa mazuri mke wangu haya. Unajua kuna wakati mwingine ndio maana mimi nikasema kwamba mke wangu kukushauri wewe unafanya vijishughuli vidogo vidogo kwa ujasiriamali, mambo ndio kama hayo. Mimi kidogo nimechelewa, wewe unawahi. Kama wewe umempeleka mtoto, mambo yakwenda mazuri, umemtibia vizuri, na hivyo ndivyo inavyotakiwa mke wangu. Yaani hapo mke wangu salute.
Sawa, na wazazi pia wanashukuru.
Eh?
Na wao nimewatumia hela tayari. Nilipotoka hospitali nikapitia Tigo Pesa nikatuma.
Ushatuma hela kabisa.
Nimeshatuma.
Maana mimi pale kidogo nilichelewa chelewa nikasema nitamfuata nani yule tena naye akanipitisha kona na huku, lakini kama umefanya vizuri mke wangu, ndivyo unavyotakiwa ujasiriamali kama wewe sio unamsaidia mumeo. Na hii hivi unafanya sehemu gani za hii kazi zako za ujasiriamali? Na mimi nataka siku moja nikipata nafasi nikutembelee mke wangu. Maana si vyema.
Yaani kila siku nakuelekeza kuja tu utaki. Kila siku nakwambia uje, wananyamaa wao wenzetu sehemu ya wamalishe utaonyeshwa.
Unafanya kazi hii ya malishe kama hizo unazofanya kazi unatilie? Ah. Nazo kazi sio kama mbaya sana hivyo.
Sawa. Basi Mungu kuandalia chakula.
Yaani hivi ndivyo inavyotakiwa kazi ya ujasiriamali. Ndivyo inavyotakiwa. Wewe nishakwambia usinipigie simu.
Au utakula kwanza?
Ha?
Utakula kwanza ndio ukaoge.
Sikukwambia simu ufungue mke wangu. Sasa ulikuwa
Sasa mume wangu nitaona nini na mapasword uliyojaza huko? Yangu kwa kweli sio ustaarabu, huwezi kula chakula hapo ukaondoka bila kulipa na kuomba hela yangu please.
Nimekwambia chakula kilishapoa mama, silipi.
Chakula kimepoa.
Ndio.
Chakula kimepoa ungemaliza sahani nzima babangu. Na kwa nini usiseme tangu mwanzo?
Nimekwambia chakula silipi, silipi.
Sio ustaarabu, lakini usione kwa sababu wanawake ndio tuonee babangu. Wewe kujua tuna maisha gani, unasikia? Naomba unipe hela yangu.
Kwani si nimeshakwambia chakula kilishapoa?
Naomba hela yangu baba.
Anasemaje huyo?
Nimekwambia chakula kilishapoa mama, silipi.
Kimepoa kwa nini umemaliza?
We kaka, hebu rudia, sogea hapa. Unasemaje?
Nimekwambia chakula silipi, kilishapoa.
Kaka, hapa chakula utalipa.
Halipi mtu chakula hapa.
Chakula utalipa.
Mjifunze siku nyingine mweke cha moto, sawa?
Kilikuwa cha baridi kile chakula baba. Cha baridi kusema kwa mbele za Mwenyezi Mungu. Kilikuwa cha
Kilishakuwa cha baridi mama.
Subiri kwanza nimuulize swali moja tu.
jamani baba unatukuta dhambi.
Ulivyokionja cha baridi, kwa nini hujabakiza? Tumemaliza sahani nyeupe hii mwanalaana wewe.
Kuwakomesha siku nyingine mweke cha moto.
Ulifikiri tunafanya kazi. Wewe
Hey, boy.
Sikiliza nikwambie.
Oya, umekula chakula cha watu baba.
mshenzi ni
Unashindwaje kulipa me? Lipa bwana, mbona sisi tumelipa baba.
Oya, hayakuhusu wewe, sawa? Hayakuhusu hayo.
Lazima vizuri
Sawa?
Emtoa hela.
unavyofanya.
Atoe mtu hela hapa.
Hebu msachi kwa jamii. Msachi huyu anacheza na watu.
Oya, atoe mtu hela hapa.
Wewe utatoa. Sachi kwa jamii.
Atoe mtu hela.
Sachi uko, sachi uko.
Atoe mtu hela.
Wasiti, vipi tena?
Unatafuta nini mabwana kwa nguvu?
Mshenzi huyu bwana.
Kwani imekwaje? Blaza imekwaje? Sio imekwaje unashindana shindana?
Madada wamenipa hapa hela bwana, wamenipa chakula hapa.
Amekula
Chakula chenyewe cha baridi afu wananiambia nilipe.
sio kweli, sio
Umekula ujala.
Nimekula kwa kuwakomesha na kesho walete cha moto.
Unamkomesha nani? Lipa hela wewe, usete upumbavu wako.
Halipi mtu hela hapa.
Unasemaje wewe? Wewe unasemaje wewe?
Halipi mtu hela. Nakwambia halipi mtu hela.
Unasemaje?
Halipi mtu hela hapa.
Utalipa. Hapa utalipa. Wewe unjui mimi basi mimi bandidu ujue.
Ah, babu we. Ah, taratibu babu, taratibu babu.
Unalipa ulipi? Usintilie mkwala.
Taratibu nakwambia.
Mimi sio ujue. Wewe utalipa ulipi?
Nimekwambia basi.
Nimekwambia unalipa. Utalipa. Mbwa wewe unaleta habari za kimbwa mbwa hapa.
Basi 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 basi. Basi bro nalipa.
Toa kila kitu weka mezani hapa.
Basi basi.
Weka hapa mezani.
Basi.
Sasa uko unagoma goma nini?
Tena chenji sikurudishii.
Leteni change basi, leteni.
Change ya nini?
Ah, leteni change.
Haya, chukua time. Dakika mbili nisikuone maeneo haya. Maeneo haya wastaarabu wanataka kula vyakula vyao, unatamba kifala hapa. Wewe umekuwa nani? Nyinyi mnashangaa afu mnagombana na watu ambao hawaeleweki.
kabisa. Hapana, wateja wengine wakorofi sana yani.
Sio wakorofi na nyewe mmejilegeza sana.
Sio tumejilegeza, hatujajilegeza.
Sasa tutafanyaje? Tutafanyaje?
Jamila, nakuja Mwaya sasa hivi, nakukimbilia Morgan.
Hapo na mgani wako.
Nini kafanyaje?
Kama kakukolesha.
Mapenzi. Ngoja basi nikuwekee hiki hapa afu niondoke, sawa? Mimi nitarudi, umesikia?
Ah, we. Haya, poa je. Tukasema sabuni nahisi haitatosha. Sabuni ya kufulia nahisi haitatosha. Naomba hela nikaongeza.
Usichukue majani ya papai.
Eh?
Majani ya papai.
Sasa maji yanatupa vipi?
Usicheke wewe, majani ya papai yanatakatisha nguo kuliko na kufikiria. Mimi nakumbuka kipindi kile marehemu babu huyu mzee Korongo huyu alikuwa akifulia shati lake linang'ara linapendeza. Fulia hiyo ilikuwa kwani hamna sabuni ya unga sasa juzi hapo kwenye drawer hapo.
Sabuni iko lakini haiwezi kutosha.
Fulia hizo hapa jirani jirani hapa sabuni wanauza hali. Unaweza kupata kijisabuni kama hicho sababu shilingi 8,000 7,000. Fulia ile kuwepo. Mimi nikitoka hapa nitakwenda kwa rafiki yangu kule nitajaribu kutafuta sabuni ya kufulia kilichokuwepo. Nenda basi. Ah.
Nimemaliza kufua muda mfupi huu.
Mume wangu, kwa nini unafanya hivi?
Si nishakwambia kama nitakwenda kuchukulia sabuni hapa jirani ni hali mke wangu. Na mimi mtu akikwambia mtu mara moja uelewe.
Hicho ni nini?
Nini sasa? Kitu gani? Hii umetoa wapi?
Kwa nini lakini unafanya hivyo mume wangu? Kwa nini?
Umeipata wapi nauliza?
Kwenye mfuko wa suruali yako.
Ah, Jafet. Unajua Jafet mke wangu safari hii kijana namtuma kwenye shughuli zangu huyu. Yaani baada ya kumuona tayari kijana anapevuka. Yaani ndio maana nikajiuliza kuna kitu gani ambacho nimetoka pale nimefikiria. Unakumbuka pale nilikuwa na mawazo nikamwambia kuna kitu kama nimesahau Jafet, nilimnunulia yeye ili aachane na haya mambo yake ya ajabu ajabu. Ghafla tu nimeingia pale nikajikuta tena nani nakumbuka.
Kwa hiyo umemnunulia Jafet. Na mbona yuko mmoja?
Sijui nilifanyaje? Nakumbuka kama nilikata ile. Kama nilikata, sijui hata kumwelekeza. Lakini nisamee mke wangu. Najua mambo wakati mwingine huwa mtu unagafirika.
Kama unafanya hivyo watoto wa watu. Nawahurumia sana watoto wa watu maskini. Mume wangu.
Lakini
Hivi rafiki yako mbona anielewe?
Hakuelewi kitu gani Dilunga?
Unajua kuna vitu vingine unajua wewe mtu mzima. Na wala haina haja ya kuzunguka wala nini. Kiukweli kwa ufupi yule mimi yani nimekolea, yani nimemaliza kila kitu. Kwa hiyo cha msingi nataka wewe ufanye mipango kidogo uzungumze naye mambo yakae vizuri.
Dilunga unakoingia huko sasa kubaya.
Kivipi?
Jamila ujue mke wa mtu yule wewe.
Sasa wewe mkawanyani mjini hapa utamtoa wapi? Hawa wake za watu tunabanana humu humu. Usicheke. Mimi niko serious bana.
Wewe moja.
Yaani baada ya kumalizia kufagia tuondoke umekaa unacheka cheka ndugu yangu. Tutaondoka saa ngapi?
Kwa hiyo unaona kana naongea na kivuli hapa. Mbona mnaninyanyasa?
Hamna.
Namaliza bwana.
Sio hivyo, sina maana mbaya samani.
Tena maskini Mungu wangu.
Angemaliza.
Unajua nimesahau nyama kwenye ninili kwenye maji afa hata sijaitoa.
Haya, unaona? Na muda wa kuondoka nyumbani umeshafika.
Jamila nikwambie Jamila hayo manyanyaso. Nisikilize basi nikwambie. Hayo mnaoleta yeye manyanyaso. Yaani umeona mimi kana faidi kuzungumza na wewe.
Sina maana hiyo ndugu yangu. Unajua sasa hivi mida ya kufunga imefika, alafu watu tunapangiana majukumu. Huko mimi nimemaliza kazi, najua mwenzangu kamaliza, tufunge tuondoke, namkuta bado anacheka.
Basi tuachane na hizo habari.
Samahani lakini.
Hivi kwani unataka kunielewa?
Kwamba
Jamila we mtu mzima. Haya maneno mengine sio ya kurukaruka hivi kuchanganya miguu nini. Mshanisoma? Hebu kafikiri kidogo.
naomba niache nimalizie kazi, samahani lakini. Unajua mida ya kufunga imefika, alafu sitaki nifike nyumbani nikute mume wangu ashafika.
Yaani kwa hiyo hapa unaona kama unaongea na kigogo hivyo au kisiki, yani sina maana yoyote.
Hapana, naomba unisamehe kwa hili.
So fresh.
Mida hii mibaya. Siwezi kuendelea kusimama hapo kuongea na wakati mida ya kuondoka nyumbani imefika. Naomba unisamehe.
Mimi nimeshakusamehe lakini acha hiyo. Wewe ujue jinsi ulivyo, sura yako na roho yako vinaonekana vitu viwili tofauti. Kwa nini unakuwa na roho ya kigaidi kiasi hicho? Hebu kaa fikiria kidogo. Kwa huyu mtu unayezungumza naye ana shida, anahitaji, umeona bwana. Hebu jifikirie kidogo.
Kwa hiyo nataka nifanyaje?
Hebu nisikilize vizuri. Hebu kunjua moyo wako, funguka kidogo na mimi alau kidogo nikajisikia nina amani.
Nikwambie kitu?
Niambie.
Kwa hiyo kesho tunakuja kula kama kawaida.
Hapa tena mimi kwangu hapa.
Basi ukija kula tutaongea. Sawa?
Kweli? Haya basi. Pole kwa kazi. Nataka kusema asante kwa kushinda.
Nimesema asante.
Sio vizuri.
Okay, basi asante.
Unakuwa na roho ngumu kama jiwe bwana.
Unajua baby Mwansiti, wewe ni mtoto mzuri na una kila sababu ya kuwa na mtu kama mimi Morgan, na hela nyingi na hela chapu. Kwa lazima wewe mtoto, umeelewa vizuri, unapokuwa na mtu wa pesa lazima naye uonekane kipesa pesa.
Hizi kucha zote zinatakiwa ukafanye facial hizi, usuguliwe mwili mzima, eh? Unafanya pedicure hii, alafu na manicure, eh? Ili uwe supu. Hata hii nategemea kukutafutia zile gold original. Aidha kama ni white ama red. Shingwani hapo nikuwekee kitu cha kilo 20, 25. Hata vile vikuku kwa mguuni vile mimi. Yaani ung'ae. Hapo full sana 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 sana.
Nitapendeza.
Na vile vile masuala yako yale ya viwanja, kama nilivyokuambia kwamba viwanja vyako viko pale pale, viwanja vitatu.
Si unanijengea lakini na mimi.
Utajengewa tena majumba, sio nyumba. Utajengewa majumba.
Watanikoma.
Ujue jinsi ya kujituma tu katika zile sehemu nazozipenda zile. Mtoto yani unapeta peta mwenyewe, inakuwa pale, inakuwa tena, inakuwa ndo ile inakuwa tena. Ama sivyo? Basi wewe unaweza ukenda sasa. Unajua wallet nimesahau pale ofisini, ilikuwa nikutoe hata 100,000, lakini usijali, nitakutumia baadaye kwa kutumia hii mitandao ya simu hii.
Na.
Nitakurushia pesa, sawa?
Ah, Morgan.
Basi ufike salama nyumbani, wasalimie hao.
Haya.
Naona shughuli kama kawaida.
Leo umewahi kata, ndo kwanza tunachambua mboga.
Jamila, swala la kunitanita kaka mimi silipendi. Kwa kwangu bwana, wewe unajua nini kilichomleta. Sababu mida ya kula mimi naijua.
Kwa hiyo una shida gani?
Yaani kila Jamila, kila unapofikiria mimi nikija hapa nakuja kwa ajili ya kula tu. Jamila, wewe ni mtu mzima. Unaelewa? Na unajua kabisa nini kilichonileta. Wewe unajua.
Kitu gani?
Hebu niambie sasa. Hivi wewe unajisikiaje?
Kivipi sasa?
Kwa nini unakuwa hivyo? Kila siku ninakuja naongea neno moja tu. Unajua hamna kitu kibaya kama kurudia mazungumzo. Jamila, wewe unajua, afu wewe mtu mzima. Umeona bwana? Ni kila ninavyokuona hivi najua kabisa wewe hata hiyo ndoa kama una ndoa au kama una mume utakuwa una majanga. Sasa imefika wakati na sisi wengine tujitokeze tuchukue hiyo nafasi kidogo at least. Ukikaa hivi kidogo na wewe unajiona mwanamke ambaye unaweza ukazungumza neno linalomhusu mwanamume mbele za watu wengine. Umeelewa?
Kwa hiyo wewe ni mtabiri, sio?
Mtabiri wa nini?
Kwa sababu unanitabiria maisha yangu kwamba unahisi sina maisha ya raha katika ndoa yangu. Wewe unajuaje mambo ya ndoa yangu?
Mimi nimezungumza tu, labda pengine unanichukulia mimi kidogo kazi ngumu, labda uwezo wangu mdogo. Umeona bwana, ndio maana unanichukulia vipi, lakini jua mimi binadamu, damu inazunguka pia.
Sikiza nikwambie. Mimi naishi kwa matumaini.
Nasema?
Naishi kwa matumaini.
Jamila, kwa serious kweli wewe unasema maneno haya?
Serious. Na ndio maana siku zote ninakwambia kwamba futa kabisa ndoto. Yaani hisia zako kwangu naomba zifute kabisa, yani kuhusu mahusiano ya mapenzi. Licha ya kwamba uelewi kama mimi ni mke wa mtu, lakini pia hilo jambo pia ni kubwa sana. Mimi naishi kwa matumaini.
Sasa hiyo hali imekukuta toka lini? Una muda gani na hiyo hali?
Ni muda mrefu tu. Muda mrefu sana.
Kwa hiyo baada ya kukuta hiyo hali ndio ukaamua uje ufanye shughuli?
Hapana, sio kwamba ukiwa katika hali hii ndio kwamba maisha yaendelee na shughuli kwamba utashindwa kufanya shughuli zozote. Shughuli zote ninafanya, ila natumia dawa kama kawaida.
Jamila, katika siku ambazo umepigilia msumari leo ndio umepigilia msumari sasa. Mimi najua hizo zote sababu ya kunikataa. Au kwa sababu labda mimi shughuli zangu ngumu hivi.
Naomba uamini hicho ninachokwambia. Kwa hiyo naomba tu wewe ubaki tu kuwa kakaangu, tuheshimiane kama kawaida, lakini hayo hizo fikra na hisia zako kwangu naomba tu zistop kuanzia leo. Sawa.
Jamila, sawa bwana. Mimi kama hivyo ulivyosema ni kweli basi. Mimi nikushukuru pia upande mwingine, lakini poa. Tuko pamoja.
Ah, asante. Jamila.
Karibu.
Hongera mwenzangu.
Hongera.
Ah, nyumba yako nzuri.
Kawaida. Nashukuru.
Ah, umejitahidi, una maendeleo hapana.
Utakunywa nini mpenzi?
Naomba unionyeshe kwanza msalani ni baba.
Msalani.
Mhm.
Sima, chumba hiki tu hapa cha kwangu.
Mbona umewahi kurudi leo? Na kitu nimekisahau cha maana. Gari cha maana. Yaani hivi. Yaani wewe usihofu, kuna mambo najaribu kuyafanyia kazi haya. Ngoma ikitiki. Kwambia ngoma ikitiki, una gari moja la thamani, kama sio Mercedes Benz basi una Pajero la mwaka huu. Wewe niache tu. Mambo ninayofanya. Na nakwambia lazima utafurahi safari hii. Gari moja ya maana. Eti afadhili wewe.
Vipi? Ah, sawa. Nisikie kama sauti hivi, eh? Kuna mtu aliingia.
Mume wangu.
Ni mume wako?
Amerudi mara moja, yuko juu juu nakwambia.
Oh.
Yaani nilikuwa natamani kweli ungekutana naye, maana siku zote nakualetea tu vitu vyake.
Hivi Jamila, hii samahani. Mume wako anaitwa nani?
Mume wangu Fadhili.
Fadhili. Ah. Mm.
Sijawahi kukwambia.
Ah. Yaani hujawahi kugusia hata siku moja kunitajia jina la mume wako? Hata siku moja.
Juzi umeunguza maharage kwa sababu ya kuongea naye kwenye simu. Jana umeingia kazini saa 6. Eh? Kweli hivi kweli na kazi una kwa sababu ya mwanaume kazi unaanza kuidharau. Kazi yako ambayo inakosa mjini. Na baki ni kwamba wanaume wote mimi naona wako sawa. Kwa sababu ikiwa mimi mume wangu wa ndoa ananifanyia visa hapa longolongo kibao, itakuwa wewe huyo hawala tu. Angalia. Mwasiti. Mwasiti.
Ah, kubwa la kienyeji hilo. Mwasiti wangu.
Aha, Morgan.
Shoti naona vumbi linaacha njia ni pakata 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 pakata.
Ulikuwa unaniangalia.
Ala. Nisimalize utamu. Kufuata hapa sasa, kama hautojali, toke twende mahala kidogo.
Morgan, lakini huu ni muda wa kazi. Nimeondoka tu pale mara moja, hata ruhusa sijamuomba.
Twende nikakupe raha unazotakiwa kupewa. Na nakuahidi hautojutia hii safari. Ha?
Basi kama hivyo twende basi pale. Maana wewe hujawahi kupaona hata napofanyia kazi unajua. Twende alafu nikamwombe ruhusa yule mwenzangu afu tuondoke wote.
Wazo zuri. Ah, okay. Kwani ni sehemu mbali sana kutoka hapa, ni mtaa ngapi?
Si mimi nimekuja na mguu ule pale mtaa ule kwa nyuma.
Mimi kwako sikatai kitu, tunaweza tukaenda. Lakini mbona hapana, tutachelewa sana. Tutachelewa.
Morgan bwana, mbona unashtua?
Ah, mshawashu. Ah, mahaba ni uwe. Yaani mpaka napata mlahalbila.
Nijalie kinywaji chako kama hutojali.
Mm?
Nijalie kinywaji chako kama hutojali. Mtoto Mwansiti. Mwansiti ulisema unaishi maeneo gani?
Magomeni.
Magomeni.
Mm.
No, unaishi na nani?
Niko mwenyewe.
Na ile kazi unaofanya pale ya mamalishe, nawe ina muda gani kwa sasa toka umeanza ile shughuli yako?
Kitambo, ni muda mrefu kidogo.
Unajua hata hivyo mimi na mpango, kama hautojali. The way unavyoonekana haupendezwi kuchezea chezea vumbi pale moshi. Si unajua? At least nikutafutie kama restaurant moja kubwa hivi. Naweza kuagizia mashefu kama watatu from India, Brazil, Canada.
Kweli?
Kwa siku napiga pale menu zako 12, some wanaisema masala chips, burger kiaina, kuku choma. Ili utengeneze zile big menu, kuachana na hizi local menu, mambo ya ugali ugali nini. Si unajua? Agize pale chips masala, Chinese, nyama choma, sekela kimtindo.
Nitafurahi.
Na unakaa sometime uko pale kesha unahesabu tu mahela yako. Yeah. Lengo langu Mwansiti ni kwamba nataka kubadilisha maisha yako kwa muda mfupi sana.
Nitashukuru.
Na kama hautojali naweza kufika mahala hata hii tembea tembea na miguu hii ishie, upate kuendesha gari moja zuri hivi.
Eh?
Lazima utikise funguo ya gari. Upate gari moja Mercedes Benz uko barabarani. Lazima ushike funguo mtoto wa kike. Are you sure? Hivi una kiwanja?
Nikitoe wapi?
Okay. Basi mimi na eka zangu 200 sio mbaya, hata nikiamua kukatia eka 50 zitakutosha.
Ah.
Taratibu, sitaki kuongea mengi, sitaki kuongea mengi, lakini mwisho wa siku tulia mtoto kike nikutie nyambu.
Jamani.
Na kutia nyambu kisawa sawa. Lazima utafurahia show. Hauto jutia kuwa na mimi. Mimi ndo Morgan, mimi na hela. Unajua hiyo ni pesa, ni pesa. Ni pesa, alafu mtoto kama wewe lazima uishi maisha yale ya kifahari yale.
Mr. Morgan.
Yes.
Tamani, naomba niende msalani.
Msalani. Be careful. Taratibu.
Yes, nipo na my baby. Yeah, alafu ujue nini? Da.
Mrembo, habari yako?
Okay, shosti, nitakupigia baadaye baadaye kidogo.
Habari yako?
Nzuri.
Naitwa Mr. Morgan. Business card yangu hii.
Okay.
Namiliki benki moja kubwa sana ya kina mama. Sawa.
Okay.
Na hii hapa na mifuko miwili, moja natumia T shillings, moja natumia dola, lakini wewe tuanze na dola kwanza. Tuanze na T shillings, dola utatumia siku nyingine, sawa? Unaweza kupiga vocha, sawa?
Okay. Okay.
Mimi nina hela. Mimi nafanya nini? Mimi nina hela. Kwa hiyo achana chana na watu wajabu ajabu, sawa? Unataka kuendesha gari wewe?
Nataka.
Mimi nina hela.
Asante.
Utanipigia. Uko sawa eh?
Eh, niko sawa.
Oh, sasa vipi utahitaji kwa labda nikuagizie menu yote ya chakula?
Ah, mimi nimeshiba, asante.
Are you sure?
Mhm.
Sasa basi tusifanye mambo tukachelewesha sana, basi bora mimi kuwaishe. Unajua nimekutoa muda mrefu na nini. Na unaonaje?
Ni kweli.
Mimi nikuwaishe. Sasa wewe cha kufanya tutabidi wewe utangulie pale kwenye gari mara moja. Hebu unaweza hii. Sawa. Hizi kwa ajili ya hapa. Okay? Na vitu vingine nitazungumza baadaye. Mimi nataka ufurahie maisha.
Hizi nichukue zote.
Na chukua zote tu, usijali.
Asante.
Haya. Be free.
Asante sana. Asante.
City. Karibu my dear. Karibu. Mtoto mtamu kama papai.
Jamila.
Poa, karibu.
Asante.
Watu wanakuja saa hizi mida ya kufunga. Jana ndo kutwa nzima kabisa sijakuona. Wewe.
Kwa hiyo hata hivyo shogangu nilikuja kukuambia mimi kazi tena basi. Shapanda daraja baba. Mimi kazi tena mama lishe hapana. Hata hivyo Mr. Morgan aliniambia atanifungulia restaurant kubwa. Na wapishi wake wanatoka China na Dubai. Hii kazi tena mimi ndugu yangu hapana. Siwezi tena.
Hongera.
Asante.
Mama. Poa. Hayo yote nilijua kitambo sana. Na ndio maana nikaamua kumtafuta huyu binti wa kusaidia saidia hapa. Kwa hivyo all the best.
Hongera. Kwaherini jamani.
Hapa mjini kila mmoja anakuja pale, anakuja kuangalia batiki yako anakuja kuvaa. Kutoka hapo najua gari hujui. Hata nishaongea na mtu pale anakwenda kukufundisha gari na gari inakuwa ni mjara, kuna kuchukulia gari ya Opa. Kigamboni kwenda viwanja vangu vingapi? Viwanja viko 12. Vitatu vya kwako bibie. Yaani maisha yanakwenda na kutoka kwenye nyumba hii hapa na kupeleka nyumba moja ya maana ya ghorofa. Mambo ya upatu sitaki tena. Yaani wewe jitahidi hivyo ninavyokuambia. Na hivi ninavyokuambia nategemea kutoka hapa sasa hivi katika siku mbili tatu hapa nifanye madili yangu hapa na kuletea milioni 2 yako. Yaani sitaki kwa yale wanaume wale wabaili wabaili. Mimi hapa kila baada ya wiki mbili tatu nakupiga milioni 2. Kila baada ya wiki tatu nakupiga milioni. Yaani madili yangu yote hela ninayoipata ile milioni 2 milioni 2. Raha. Alafu kuna nani? Nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye. Nishakwambia nitakupigia baadaye. Unaona? Eh. Alafu nakuletea viatu vya kila. Vipi, mbona umekuwa hivyo mpenzi wangu tena? Haujapenda hizo zawadi ambazo nataka kukuletea au?
Mimi sijazungumzia kuhusu zawadi. Morgan.
Niambie.
Mimi sawa, yani unanifanyia vitu vizuri, mimi sikatai. Hapa pia nimepafurahia kuishi nyumba nzuri.
Na lazima ufurahie, si unajua tena mwanaume shababi.
Lakini kuna kitu kinanikera serious.
Nini tena mimi?
Yaani wewe mimi yani hamna siku ambayo tangu tumeanza ukasema kwamba unalala humu ndani Morgan. Yaani kila ukija unakuja tu asubuhi, jioni unaondoka. Unakuja asubuhi, usiku unaondoka. Hata siku moja jamani, hujui mimi jinsi ninavyokupenda Morgan, alafu kila siku nalala peke yangu. Yaani mapenzi yangu mimi na wewe ni ya kushinda mchana tu kweli lakini.
Najua Mwasiti ukizungumza hivyo na mimi unazidi kuniumiza. Yaani hata mimi mwenyewe huwezi kuamini. Jana tu, jana tu. Yaani angalia, yaani kama akili zetu zinalingana. Jana tu nimetoka kuambia wakurugenzi wangu, jamani mke wangu anateseka. Hii kunipangia night shift kila siku hizi inakuwa ni hatari. Jana tu, jana tu. Mbaya zaidi, wiki kama 8 kabla tujaanza kuzoeana ile ya karibu karibu, kutokezea wizi mkubwa sana pale kwenye kampuni yetu. Kwa hiyo imekuwa watu wote pale hawaaminiki, naaminiwa mimi Mr. Morgan.
Ah.
Kweli mpenzi wangu, lakini leo niachilie leo na kesho na kesho kutwa nakaa kikao nao wala tukwambie kwamba kama ikiwezekana basi angalau hata hii miezi miwili wanipe angalau shifti za mchana ili nije nikufaidi vizuri mpenzi wangu. Lakini jana tu, alafu sisi unajua tunapendana kweli. Yaani roho yako wewe imewaza hivyo na mimi roho yangu imewaza, imekwenda kuwaza vile kwamba jana tu.
Wewe Morgan. Yaani naona kama unanilaghai unajua, lakini mimi nateseka kweli.
Hapana, hapana mke wangu, hapana. Mimi nakwambia wewe tulia nyumbani kwa nafasi, tumeona vizuri, wacha nikajiandae ndae na majukumu, lakini nishakuhabarisha mke wangu, wala usijali. Wala usijali, tulia mtoto wa kike, tulia.
Mimi mabosi zako wananiuzi kama nini hujui tu.
Na wangekuwa najua
Niambie kaka yake.
Poa poa, niambie.
Uko fresh?
Ah, vizuri sana. Leo vimenoga.
Ete, hata mimi naona.
Sasa niweke hapo.
Eh?
Ah, nini sasa? Oh.
Ah, wewe naye mwingi kaka.
Sasa wewe kwangu unapika nini? Eh?
Usione kichaka.
Ndio hilo chaka lenyewe nimeliona sasa. Chaka hiyo chaka nikikaa natulia. Atakachosema yeye ndio sheria. Eh.
Si ndio mnavyosemaga nyie.
Mama nakwambia. Yaani mimi hapa ninapokuambia nimechoka kwenda ule mtaa mrefu, nimechoka.
Kwa unaendaga mta mrefu?
Aya, unauliza chooni kunanuka nini tena?
Ah ah, kaka usifanye hivyo bwana.
Sasa nitafanyaje?
Maradhi.
Ah, inabidi siku moja moja naenda, maana ukikaa sana hivi unakuwa zezeta.
Ah ah.
Vyombo vikiganda sana unakuwa zezeta.
Sasa sikiza nikwambie.
Eh.
Mimi sitaki uuni uni. Yaani mimi nikikuweka pale yani ndo kila kitu.
Yaani ukiniweka tu ndo nimehamia.
Sio umchezee mtoto wa watu, mimi sitaki kabisa.
Siwezi kumchezea.
Ah ah.
Ah, siwezi kumchezea.
Ah ah.
Labda tuchezeane.
Sababu mwenyewe binti nampenda, katulia mtoto wa watu, yule katulia.
Ngoja nikwambie. Labda tuchezeane.
Mchezea
Eh, lakini mimi kumchezea? Ah.
Mbona matatizo?
Kweli.
So wewe mchezee. We kaka basi. Ah.
Mimi moyo wangu wadugu.
Taratibu basi.
Tatiwa wewe. Shika kwanza.
Ah, we kiboko.
Juzi,
Wewe kiboko.
juzi, jana na leo.
Na leo.
Unaona baba?
Kwa hapa inabaki shilingi ngapi? 4,000.
Sasa mambo mengine tutakuja kesho tamaliza.
Ndio sikupe change.
Ah, wewe iache kwanza.
Ah?
Ah. Mimi hapa tena, mimi hapa kwa dada tena najiachia dada.
Ah, wewe tena. Wewe tena kuacha change.
Eh?
Ah bwana, kesho.
Ah, poa poa.
Unasinzia.
Hapa ni yule. Da, mke wangu naomba ile simu nyingine.
Sasa si upokee kwanza simu hiyo Morgan.
Nenda kwa sababu huyu mtu naipokea simu majibu yake hapo kwenye ile simu nyingine. Hebu kanichukulie.
Wewe nishakujua unataka uongee mimi nikiwa sipo, si ndio Morgan?
Nenda. Huko kwenye koti huko ndani huko nadhani nakumbuka. Sijui kwenye koti, sijui kwenye suruali ile. Naam. Nipo kwenye foleni hapa. Nakuja sasa hivi boss. Sasa hivi. Yaani hamwezi kabisa yani. Mimi ni mtu mkubwa sana, hamwezi. Na nimekumbuka nimesahau kama nimeacha kwenye gari hapo.
Sijaiona hiyo.
Huyu jamaa mpuuzi sana yani.
Nani?
Unajua mimi ni mtu mzima sana. Huyu bwana mimi nimefanya kumwajiri. Anaanza kuniambia oh bosi, kama kuna kazi sijui hivi nataka unifanyie mpango na shida ya hela, nataka unipe mkopo kidogo kama shilingi milioni 2. Nikasema mimi siwezi. Siwezi, mimi hizi hela hapa nimewekea kwa ajili ya kumpa mwanamke wangu Mwasiti. Nikatomeza kwa mtu mpuuzi. Tena nimemtukana sana sana. Ila sikuweza kumtukana kwa sauti sana kwa sababu sikutaka mke wangu usikie. Nakupenda sana Mwasiti, wewe hujui.
Kweli?
Sikuti jambo mimi. Yaani nakwambia kinaga ubaga na huyu bwana naomba niruhusu dakika moja tu mke wangu. Eh?
Mimi hata sipendi maukorofi Morgan.
Niruhusu sasa hivi nakuja.
Ah, Morgan. Lakini mimi hata sijakuruhusu unaondoka.
Sichelewi, sichelewi. Juma, nimesema gari zile msoge. Safari.
Alhamdulillah, kwema.
Tunapambana pambana tu. Tunajua mzigo unapokwenda hivi lakini Mungu anasaidia.
Habari za kazi bwana?
50-50.
50-50.
Yeah.
Mbona ofisi nimekuta iko na kijana mwenye haupo?
Nani Juma?
Yeah.
Juma, nimemwaga muda tu si mrefu nimekwenda kumpelekea ule kumbaro ile Jesmia.
Yeah.
Pigia simu hapa. Oya. Wapi? Naambia yuko lali. Bwana msogeze gari je nione. Unajua mpaka sasa hivi hayo engine yako iko hivi kama sio kaenda kuletea gari hapo hapo. Piga kwa nyanya nyinga. Nikamsogezea gari.
Ndo masaa 4.
Unajua bosi iko hivi. Hao mabosi hao wafanya biashara siku hizi wa India wana tabu zao unajua eh.
Kwa hiyo mtu unataka ile mpaka umdekeze vile anavyojisikia yeye. Maana kanipigia simu hapa mimi nikachomoa gari ile, maana mimi naona gari nayo imeshakaa siku nyingi sana.
Lakini masaa 4. Eh? Huna dalali ya kupeleka gari. Huna mtu mwingine wa kupeleka gari. Wewe ndio kiongozi wa ofisi. Leo hii unaondoka ofisini, watu wanakuja wateja, wanakuulizia gari, wataka kununua biashara, wewe haonekani na bila wewe hamna kinachofanyika.
Bosi, simu zangu zilikuwa zinafanya kazi na nimemwachia maagizo Juma nipigie simu kama kuna lolote inaweza likatokea.
No, sio ya biashara ya simu. Unatakiwa ukae ofisini kwako utulie. Ndio maana kuwa na yadi na ofisi. Na masaa 4 nimekupigia simu mwenyewe sikupati kwenye simu.
Labda itakuwa ni network, lakini huwezi kuamini bosi. Yule kumbaru gari anaichukua, ile gari imekaa muda mrefu sana, ile gari anaichukua.
Sawa, hiyo ni biashara, lakini kwa nini utoke ofisini uache mali zangu nyingi namna hii? Zote hizi unatoka hapa unamwachia mtu yule mlevi.
Poa, najirekebisha kiongozi. Mitikasi nasemaje kiongozi?
Mitikasi safi tu, ila tu utendaji wako wa kazi sijaupenda. Masiara mengi kazini. Unachukulia kila kitu kama rahisi sana. Umekuwa mtu wa starehe nyingi, habari zako zote unazipata. Unanicheka sio?
Sikucheki bosi, unajua unavyozungumza mambo ya starehe. Kujipongeza kidogo sio mbaya, lakini sio kama naweza nikadharau kazi.
Unajipongeza kwa kwenye akaunti hakuna kitu.
Eh?
Yeah.
Hapana.
Unastarehe kwa pesa yako. Miezi minne hujaingiza chochote katika akaunti.
Unajua nikwambie kweli kiongozi, kwa sababu unajua hapa katikati bi mkubwa na mzee mambo yao kidogo yalikuwa sio mazuri. Kwa hiyo nikajaribu tu kutuonesha kidogo mfuko kile angalau maisha yaende sawa. Kwa kuwa nimejua niko hapa kazini, basi tunaweza tukavinyoosha vitu na vikakaa sawa tu.
Kwa hiyo pesa yangu mimi ndio inauguza watu. Inauguza familia yako. Sinakupa mshahara wewe. Nakupa mshahara kila mwezi. Na pesa yangu mimi bado umekuchukua kwenda kuwahudumia wagonjwa. Nimpa taarifa nani?
Najua kiongozi, lakini bahati mbaya sio vitu vya kujua, kwa sababu nimejua mimi nafanya kazi hapa na biashara zitafanyika, mimi naweza nikairudisha. Na hiyo sio tabu. Mimi na viwanja vyangu viko pale wanaita Goba hapa. Viwanja viko kama viwanja 10. Naweza nikaregeza kiwanja kimoja pale tukaisogeza namba ikawa level tu hapo.
Lakini sio malengo. Kwa sababu ya wewe ni ndugu yangu. Nakupa last warning. Hii warning ya mwisho nakupa. Ili onyo ni la mwisho. Uuze viwanja vyako, ureplace hela benki, tuende sawa. Ama sivyo hapa kazini nakufukuza na mweka mtu mwingine.
Mimi Mr. Malik, mimi hayo mambo nishazungumza na mimi unajua wewe ni mtu mzima, umenisaidia sana, umenitoa mbali. Hakuna mtu asiyejua maisha yangu hapa mjini zaidi yako wewe. Yaani mimi siwezi kufanya, alafu mimi siwezi kukutia nyambu. Mimi wewe nyambu sikutii. Mimi sikutii nyambu kabisa.
Sawa, nimekuelewa.
Sikutii nyambu kabisa.
Fanya rekebisha hivyo vitu vyako. Uuze viwanja vyako, tuendelee kufanya kazi. Ureplace ile pesa kwenye account. Okay?
Sawa.
Karibu.
Ah, papai langu hilo.
Karibu Morgan.
Aha. Niambie mpenzi.
Na jambo nataka nikwambie.
Niambie basi.
Najua utafurahia, si ndio?
Kufurahi lazima nifurahi, lakini kabla ya yote licha ya yale mambo niliyokuambia juzi kwamba kuhusu masuala ya viwanja nini na nini na nini na nini, sasa hivi imetokezea kuna issue nyingine, kuna mpango wa kukusafirisha wewe kupeleka Abu Dhabi.
Hivi hiyo tunayatimiza Morgan, jamaa, sio kwa unanirusha roho.
Unajua tu ni mipango unavyoipanga, sometimes kuna vitu vinaingiliana, lakini wanakuambia watu huna haja kufanya haraka sana wakati mimi mpenzi wangu nakuahidi, ama si?
Unataka kukaa nishakuona, si ndio?
Nikwambie. Kwani nilikuahidi kama mimi nitakupa nyumba? Lakini sio uliona nyumba. Kwa hiyo basi huwa natimiza ahadi zangu mpenzi. Alete habari.
Haya. Yaani kabla sijakwambia hichi kitu Morgan. Yaani mimi ninachokitaka nijue tu kama mtoto wa kike utachagua jina gani? Kama ni mtoto wa kiume umechagua jina gani hilo tu.
Jina ikifika wakati wake wa kuweza kupata vitu vyangu kwa wakati wangu, mimi nitachagua jina nalotaka mpenzi wangu. Ikifika time yake. Wala usiwe na wasiwasi.
Wewe huyo.
Mimi ni mtu wa miadi mke wangu.
Nasikia gara nikikuitaga Mr. Morgan.
Yes.
Morgan peke yake kai inakosa chumvi ujue.
Kwa nini watakuita baba?
Ina raha yake.
Wala usiwe na wasiwasi baby.
Morgan, nikwambie kitu. Na mimba.
We. Mimba. Mimba. Eh? Mbona cheka mimba?
Umenifurahisha Morgan.
Acha utani wewe. Mimba? Hapana.
Nini?
Mimba?
Na mimba Morgan, nimeenda kupima.
Wakati gani?
Si leo nimekuwa nimeenda hospitali.
Yaani unataka kuzungumza kama yeye ndani ya hii tumbo lako kuna mimba?
Na mimba.
Hapana. Hapana, atakuwa amekudanganya tu.
Morgan. Morgan, nimepima, nimeenda hospitalini. Yaani uamini kwamba yaani na mimba ma?
Ina maana unamaanisha kama una mimba kweli mpenzi wangu?
Morgan ndio.
Sasa mbona umewahi sana?
Morgan, jamani, tafadhali.
Unajua hivi vitu vyote vinatakiwa viende kwa mipango. Sawa?
Tumeingia tumeongea kwa furaha, tumetaja mpaka na majina jamani Morgan.
Nilikwambia kwamba itakapofika time yako, kwa sababu unajua kuna ahadi nyingi natakiwa mimi nikutimizie wewe. Hasa leo ukisema kwamba ulete masuala ya mimba, ulete mtoto na nini, hasa naye mtoto atakuja kuwa na ahadi zake nyingi. Kwa nini tusiitoe kwanza hiyo mimba kwa kipindi hicho?
Ah, Morgan hapana, mimi siwezi kuua. Kwani kuna sababu gani? Nyumba hii hapa tunayo, umeshanunulia. Maisha ndo haya haya tunayoishi. Kuna kipi kipya Morgan?
Sasa ya mambo ya mimba tena.
Kwani mimba ina uzito gani jamani?
Eh?
Ina uzito gani mimba?
Kuna tatizo.
Morgan, maisha tunaishi si ni haya haya. Kama nyumba hii hapa tunayo, maisha mazuri tunayo. Sasa ni kitu gani ambacho kitakachokushinda?
Sasa wewe unataka mtoto umpe jina gani?
Afadhali sasa kidogo umenifurahisha.
Kweli eh? Unajua mke wangu vitu vingine vikitokea kama hivi, lakini naomba nisubiri dakika moja tu. Nije nikueleze jina gani zuri litamfaa.
Morgan.
Dakika moja.
Angekataje? Ningekuwa mgeni wa nani mimi Mwasiti maskini. Asante Mungu.
Asante Mungu. Malengo yangu karibu yanatimia.
Dada, hivi najua tangu nianze kazi hapa, yaani mambo yangu yote yanaenda vizuri, hadi kodi ya nyumba mwenzio ninalipa kwa sababu ya kutoka kazi yake.
Amtegemei mshikaji.
Yaani hata simtegemei Mlunga hata kidogo.
Nafurahi kusikia hivyo mdogo wangu. Na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu yaani uendelee kuwa na moyo huo huo. Sawa.
Amina.
Badilike, ujitume, kila kitu kitaenda sawa.
Asante dadangu.
Haya. Na usite kuniambia kama kuna chochote ambacho umepungukiwa, sawa?
Usijali, usijali.
Na mdogo wangu. Basi funga funga niondokezee.
Sijui hata nikujibuje. Sijui niko salama, sijui niko poa, mimi hata sielewi. Sikiliza Jafet. Wewe ndio mtu ambaye mimi nakufahamu, Mr. Morgan alinitambulisha kama rafiki yako. Ingawa ni mdogo kiumri, lakini imeshindikana. Sina budi, nahitaji msaada wako, naomba unisaidie.
Nieleze.
Siku moja hivi nilikuwa nimeenda hospitali kwenda kupima. Nikakutwa na ujauzito. Nilivyorudi nikamwambia Mr. Morgan. Yaani tangu siku ambayo mimi nimemwambia mimi nina ujauzito, aliondoka kwenye hii nyumba hajarudi tena. Sasa hivi ni kama miezi 6. Mimi sijui chochote kilichompata na wala hata sijui mustakabali wa maisha yangu na hii hali alioniacha hapa nyumbani. Sielewi chochote.
Sasa wewe simu una?
Jafet, nimeshapiga simu mpaka nimechoka. Siku za mwanzo nilivyokuwa nampigia simu, alikuwa akipokea ananiambia niko kwenye kikao, nitakupigia. Huwezi amini anipigie. Mimi sikuchoka, mimi ndo mwenye shida. Nikajaribu mara nyingine, nimempigia akawa hapokei kabisa. Baadaye sio ndo aliona usumbufu, sio ndo aliona kitu gani, sijui ndo kapoteza simu, sijui ndo kabadilisha namba, mimi vyote yaani nachanganyikiwa, sielewi. Nikimpigia simu haipatikani.
Tabu tupu.
Sina pa kukimbilia, sina ninayemtegemea. Hapa nilokuwa nimekaa namjua ni yeye tu Mr. Morgan. Ndio tegemeo langu. Ah, niangalie na hii hali alioniacha.
Kiukweli Mr. Morgan amebadilika sana. Sio Mr. Morgan yule wa zamani.
Acha.
Unajua sio kwako wewe tu. Yaani hata sisi marafiki zake siku hizi anatupita kama hatujui.
Hata wewe.
Ndio manake. Kinachohitajika sasa hivi ni mimi kukusaidia. Na msaada wangu mimi ni mmoja tu. Wa kuonyesha mahali pa kumpata Mr. Morgan.
Naomba nisaidie tafadhali.
Basi. Sije nikakusaidia alafu baadaye ikaja kawa tatizo kwangu tena. Nachokuomba ni kwamba nitakapokuonyesha mahali pa kumpata Mr. Morgan, usije ukamwambia kwamba mimi ndiye niliyekuonyesha pale.
Mimi siwezi kukutaja Jafet.
Kweli?
Na kuahidi mimi sitaweza kukutaja.
Katika maisha lazima upate mwanaume mwenye hela. Tengeneze hela. Lakini ukianza kuchukua chukua vijana vijana ambao hawaeleweki inakuwa haipendezi. Mwanaume kama mimi Morgan, saa kama hizo unapata kama hapa supu nzito, nyama safi. Na kama nilivyokuelekeza kwamba lazima nikutafutie viwanja kama vitano. Yaani wewe nyumba, yaani wewe hupangi. Wewe unanichaje mimi?
Umenifanya nini?
Unamjua huyu?
Mimi simjui.
Unanikana kwa sababu na meno yako Morgan.
Acha utumbo wewe mimba gani bwana, pengine jina langu umelisikia kwenye matangazo huku. Wewe unanijua mimi wewe? Au makaratasi si mnaweka tu sitaki kuniibia, uniibie hivyo wewe.
We dada wewe. Umepotea meza eh? Hebu nenda kaombe sehemu nyingine. Kwani sisi tu?
Wewe tena nilikuwa nakusubiri wewe. Usipende kuingilia vitu ambavyo huvijui, mshenzi mkubwa wewe.
Umenihitaje?
Mshenzi.
Dada, naona hunijui.
Nikujue ili nisaidie nini?
Naona unanisikia tu na kuniona hivi. Wewe binadamu kumsema mimi mpenzi, unanijua wewe?
Shughulikie.
Unanijua na kuuliza. Nakutia kaza, nakuchafua wewe.
Wewe chukua simu yako naye. Umalizie viwanja vyako.
Wewe unijui na unakaa mimi mshenzi. Usione vinaingiliwa tu.
Sasa wewe kwenda kuingia bodi kama hiyo na kutana vijana. Yule mwenzako mvinjo msomo masumini. Na mama umeumia au?
Jafet, njoo nyumbani mara moja. Nakuomba njoo.
Nini tatizo nini?
Bwana Jafet, unaniuma sana yani.
Ndiyo, tumbo linakuuma. Kuna kingine kimetokea?
Acha tu Jafet.
Eh?
Morgan.
Morgan? Hili kweli ni janga la Mr. Morgan. Lakini hivi ndivyo alivyo Mr. Morgan. Kuna wanawake kama sita huko nyuma amewafanyia hivi hivi kama alivyokufanyia wewe sasa hivi, na wanajuta.
Jafet. Mambo gani unaongea kati mimi na maumivu makali? Unataka kuniua mimi. Kama ulikuwa unajua haya yote kwani usingeniambia tangu mwanzo?
Hapana, napaswa. Ningeanzaje? Ningeanzaje Mwasiti? Ningeanzaje? Unajua nyinyi dada zetu mkishaingia katika swala la mapenzi huwa mnakuwa vipofu sana.
Jafet, mwachana na hivyo vitu. Unaniumiza. Niambie nilichokuita hapa.
Taratibu basi, taratibu. Pole. Niambie nini tatizo?
Nilikuwa nakuomba unisaidie unipeleke hospitali, ndio nilichokuitia.
Hospitali? Okay. Sawa. Hilo linawezekana. Basi jiandae twende. Kuna mzigo wote wa kubeba?
Labda kanichukulia begi chumbani.
Okay.
La la la.
Vipi?
Ah, mazoezi.
Kama mapema hivi.
Naosha mgongo kidogo.
Sasa mazoezi unafanyia chumbani? Mbona mapema sana leo? Ah?
Shika mbavu kidogo.
Sasa mikono vipi? Sasa mazoezi mwangu unafanyaje ndani?
Jue siku moja moja.
Na hujavaa hata nguo za mazoezi leo vipi?
Nakwambia.
Eh? Mbona sikuelewi? Fadhili.
Eh?
Uko sawa wewe?
Ah, usijali mke wangu, unajua mazoezi kidogo.
Wewe mbona kama kuna kitu unaficha huko nyuma?
Subiri basi mke wangu, tulia.
Ah, subiri. Ah. Fadhili mme wangu jamani. Ha. Fadhili umeniibia.
Hamna, nilikuwa nakutania tu mke wangu.
Unanitania vipi na pesa umezificha huko nyuma, unajifanya unafanya mazoezi kumbe unanifichia pesa zangu. Mbona unanifanyia hivyo mme wangu?
Hapana, nilikuwa nakutania, mimi siwezi kukuibia bwana.
Alafu sio mara moja mme wangu, mbona unanifanyia hivi?
Nasemaje? Mimi nilikuwa nakutania. Nimetembea mwenyewe, nimehangaika, nikafungua, nikakutania, nikasema hebu acha leo kidogo nimfichie pesa mke wangu, nimhangaishe.
Fadhili una tabia mbaya mume wangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Fadhili unihudumii, hata kwenda hata saluni kunipeleka unashindwa. Leo najishughulisha na pesa zangu pia unaniibia jamani. Pesa sio za kwangu hizi za mchezo mume wangu. Pesa za biashara na mchezo unaniibia kweli jamani.
Kweli nimeweza kukuibia wewe? Kwa hela yote nilionayo naweza kukuibia wewe?
Hivi unajua kama nimeanza kukuchoka?
Usinichoke mke wangu.
Unajua kwamba nimechoka vituko vyako?
Nakutania na maana mimi naye hatutaniani.
Unajua nimechoka?
Ah, mimi naye hatutaniani. Hizo shilingi ngapi kwani? Hebu azihesabu ni shilingi ngapi?
Na sio mara moja mme wangu, sio mara moja kwa sababu mara nyingi sana naona pesa zangu zimepungua, najua labda nimekosea mahesabu, kumbe wewe ndio utakuwa unachukuaga siku zote.
Hapana, mimi utani.
Leo sasa ndo nimekufuma jamani, sio vizuri mme wangu. Kwa nini una tabia hizo?
Utani. Wewe kama utakutani usinitanie, tupingue.
Toka zako umepinga na nani?
Tupingue.
Upingue kitu gani? Mimi sipendi hiyo tabia, afu nishakwambia kwamba nimeshaanza kukuchoka. Wala tena tuwezi kuvumilia ujinga wako. Wewe endelea.
Sasa hapo sinaziona.
Kwani unafikiri funguo naziacha hapa? Si sasa hivi siachi funguo hapa kabatini, siachi, tumia makabati ya mengi. Sasa hivi natembea na funguo zangu. Mwangalie. Si ukoje mtu mzima ovyo.
Babako.
Ndio tabia yako siku zote. Leo nimekufuma ulikuwa unanitania.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Nataka nyumba yangu leo.
Sijakuelewa.
Nataka nyumba yangu leo.
Mzee, mimi mbona sikuelewa unachokiongea? Hii nyumba mimi nimenunuliwa na mume wangu.
Ndio Morgan alivyokuambia nyumba ya kwake. Hii nyumba ya kwangu amepanga Morgan hapa.
Nimenunuliwa hii nyumba na mume wangu Morgan. Hii nyumba ni ya kwangu mimi mzee.
Morgan nimempangisha humu na kodi hajalipa, naomba utoke kwenye nyumba. Nitakupa simu sasa hivi ongea na Morgan.
Mzee, naomba unipatie tu niongee naye, maana mimi unanichanganya sijui chochote. Wazee wengine.
Halo Morgan. Sitaki kuamkiwa, sitaki kuamkiwa. Leo nimekuja na mengine hapa kwako. Unataka kudhulumu nyumba yangu? Unasema nyumba ya kwako wakati umepanga? Vipi bwana? Unataka kuleta ujanja gani tena? Hebu ongea naye. Ongea naye.
Hello? Morgan. Morgan. Kwa nini umenidanganya hivyo? Kwani nilistahili mimi unifanyie vitu namna hii Morgan? Aya, sawa, mimi sikatai. Sasa mimi hivi vitu mimi nitavibebaje unaniambia ghafla hivi? Morgan, na mimi unajua kabisa wazi sina pa kuishi. Mimi nitaenda kuishi wapi jamani? Hello? Morgan. Morgan.
Amekuelewesha? Nadhani umemuelewa. Sasa naomba mchukue vitu vyenu.
Bwana nimekuita bwana ofisini. Umeona hii namba hii? Mahesabu yao mimi siyaelewi kabisa. Eh? Hesabu gani hizo unaniwekea mimi? Siyaelewi kabisa mahesabu haya. Haya mahesabu gani unanipigia?
Sasa mkusi, nimekuambia kama hapa tulimai na singapi hapa alafu tukabali na hiyo.
Sasa ndio hesabu hii unaletea mimi hesabu yote hii, eh? Mbona mueleweki hesabu hiyo? Sielewi, hujanifafanulia matumizi yalikuwa hii hela imekwenda wapi, imekwenda wapi? Tunadaiwa kodi, eh? Tunadaiwa TRA, tunadaiwa kila sehemu.
Lakini maji nimelipa.
Hizi hela zimekwenda wapi sasa? Sasa hapa ni maji tu, maji kiasi gani umelipia? Eh, maji hapa kiasi gani? Pesa zote hizi mamilioni yote haya umelipia maji? Eh? Umeme leo nimelipa mimi hapa, kwa umeme nimelipa mimi. Ofisi ilikuwa giza nimelipa mimi umeme. Eh? Hii namna hii tunakwenda wapi hesabu eh? Hii. Umeona hesabu yako lakini? Sasa basi kuanzia leo itabidi wewe kazi imekushinda hapa. Undugu tuweke pembeni, undugu tuweke mbali. Sawa, nimekupa nyumba nzuri ya kisasa. Umeoa mke kwa ajili yangu mimi. Nimekupa gari, nimekupa ofisi. Eh? Wewe binadamu wa aina gani? Eh? Nikusaidie vipi? Kuanzia leo unarudisha nyumba yangu, unarudisha ofisi yangu, unarudisha mpaka gari unatembelea.
Sasa kiongozi, naishije mjini hapa?
Ah, sijui. Haya masema tatizo yangu wewe. Nimekupa ofisi yangu miaka 3 umefanya kitu gani?
Tunajenga, tunajenga.
Eh? Hapana, hii kujenga hapana. Hapana. Haiwezekani kitu hichi. Unarudisha nyumba, unarudisha gari. Haiwezekani. Pesa zote zimekwenda wapi?
Vile viwanja nilichokwambia kwamba mimi kuna viwanja nitamalizana nao.
Nimekupa muda umeshindwa. Hapana, basi, full stop.
Wateja.
Hapana, basi. Juma. Juma.
Boss.
Na boss.
Vita.
Na boss.
Kaa hapo.
Ndio boss.
Nakwambia hivi.
Ndio.
Kuanzia leo huyu bwana nimeshamfukuza kazi. Okay? Naongea na wewe. Nishamfukuza kazi. Sasa nachokwambia kitu kimoja. Ongozana naye sasa hivi. Kachukue funguo wa gari yangu, kachukue funguo wa nyumba, sawa? Kila kitu uniletee hapo ofisini.
Sawa bosi. Kwa hiyo huyu amekunyambo.
Unashangaa nini?
Amekunyambo.
Unashangaa nini? Na kuanzia leo asiingie huko ofisini kwangu. Umenielewa bwana?
Lakini sasa bosi,
Lakini nini? Asiingie, nitakupeleka polisi nikimkuta kaingia katika uwanja wa ofisi yangu.
Sasa.
Asiingie tena katika ofisi hii.
Sawa sawa.
Nimekuambia asiingie tena katika ofisi, nikimwona hapa nakupeleka polisi.
Bosi, nimekwambia aingie.
Tumeelewana? Unakwenda kuchukua funguo sasa hivi zote za nyumba na gari.
Sawa.
Sawa bwana Juma, tumeelewana?
Tumeelewana bosi.
Kuanzia sasa hivi kila kitu kiko chini yako wewe.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Nenda kachukue kila kitu ulete hapa. Funguo ya gari ulete, funguo ya nyumba kuanzia leo amtoe kwenye nyumba. Tumeelewana?
Sawa.
Ah, nenda. Bwana, tumemalizana?
Yaani ungenipa hata basi hata wiki moja ama mbili basi.
Hapana, sikupi. Nimekupa miaka mingapi umeshindwa? Utaweza wiki? Toka ofisini kwangu.
Vitu vya kuvijenga tu lakini hivyo.
Toka katika ofisi yangu.
Saidia basi.
Nitakuitia polisi.
Hata 100,000 basi.
Nini? 100,000. Tena ushukuru sana. Ningekuwa saizi upo Segerea au Keko unaozea kule ndani. Usinichafue saizi.
Fikiria lakini kiongozi, tumetoka mbali.
Nitakuitia polisi.
Simu yangu naona sikwisha.
Lakini kiongozi kutoka mbali.
Tumemaliza, toka ofisini kwangu. Nimekupa mara ngapi msamaha?
Mungu wangu. Nimechoka mimi. Maisha haya. Sijui hata niende wapi. Niende kwa nani? Hata usiku utaishia wapi? Maisha niliachezea mwenyewe. Angalia sasa hivi ninavyoteseka. Nimetembea jua lote langu. Nimechoka mwili wote. Ee Mungu, nionyeshe njia.
Chakula mtonaje?
Kitamu. Jamani, jamani. Jamani kweli.
Habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante. Sijui unanikumbuka.
Nakukumbuka, si Mwasiti?
Eh.
Karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa namuulizia Jamila, nimemkuta?
Hapana. Jamila siku hizi hayupo hapa. Hapa sasa hivi niko mimi.
Sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi akafungua butiki kubwa.
Samahani, unaweza ukanisaidia namba yake?
Hapana, sina namba yake. Tulipotezana muda mrefu.
Haya. Labda nisamee nisaidie msaada mwingine.
Bila samahani.
Unaweza ukanionyesha kwenye botiki yake ilipo?
Wala sijui ile butiki ilipo kusema kweli.
Ah, asante.
Haya, karibu. Ndio hivyo sasa, alikuja mwenzako Mwasiti.
Sasa kwa nini hujampa namba yangu ya simu?
Nimeogopa mwenzangu. Dada wewe ulisema namba yako nisimgae mtu.
Nilikwambia usimpe namba yangu mtu yoyote, lakini sio Mwasiti bwana.
Mwenzangu nimeogopa. Lakini jinsi alivyokuja ungemuona. Amechoka huyo.
Nani Mwasiti? Ananepa eh?
Subutu.
Ah, mimi sijakuwepo. Mimi nilikuwa na mishemishe nyingine.
Na nyodo zote zile alizoondoka nazo.
Nimeshangaa mwenzio. Nimeshangaa vibaya. Maka alikuwa ananiuliza sana ile duka lake liko wapi? Nikasema
Ungemwelekeza.
Kwamba shida kula na mwanamume wewe.
Bwana, mbona umeshali?
Ah, vitu vingine mnaacha kidogo.
Na nyie mna visa.
Ah, sasa hivi kidogo.
Utamuweza huyu.
Hapo naisikia mbona kama mambo mazuri. Ndio kitumbo sikielewi.
Dada wale unafikiri mimi shughuli yangu kupaka paka rangi? Nilikuwa nafanya shughuli ngumu, kwa hiyo kama hivyo kidogo.
Hongereni.
Hapo nakusudia atatoka giant kidogo, kidume kidogo cha haja.
Nataka mimi.
Hapo utakuwa mmenzidi hapo.
Da, hongereni sana.
Asante sana. Tuombee na dua kidogo hata ile siku ya kwenda hospitali siku ya mwisho ile. Mambo ya mswano.
Nawaombea. Na vipi biashara?
Ah, biashara kwa kweli inaenda vizuri.
Sio.
Vizuri, Mungu anasaidia.
Lakini sasa ningewashauri pale mngeongezea ongezea kidogo, mparekebishe vizuri.
Pale sasa tunasubiria msimu wa Christmas.
Okay.
Kipindi kile cha mapumziko ndo tunapiga piga rangi pale kidogo, vitu tunaweka vizuri nini. Shughuli inaendelea kama kawaida.
Sawa sawa. Baby akija anakuta mambo. I say nimefurahi sana. Safi.
Asante.
Ah, mimi naendelea tu vizuri, nashukuru.
Ndio.
Tuombeane tu.
Uko vizuri?
Sana.
Safi sana.
Nashukuru Mungu.
Sasa nashangaa tena dada yake tena ukiporomoka tena sisi tutakimbilia wapi?
Tuombeane tu.
Tamu hizo dada.
Ah, nikuongeze.
Mwambie wewe anapenda sana kushindana.
Sio yeye.
Sio yeye, wako wawili hawa.
Fadhili.
Jamila wewe. Hey, ama kweli milima kwa milima ikutani, lakini binadamu lazima tutakutana. Wewe Jamila kunikimbia mimi wewe? Tena una duka kubwa kama hili. Ila mimi nilijua haya ndio maisha utakiwa uwe nayo Jamila. Hili duka la kwako.
La kwangu.
Umeolewa?
Sijaolewa.
Ah! Hujaolewa Jamila. Jamila hujaolewa, Jamila hujaolewa. Haishi ngapi?
Sasa Fadhili, hebu njoo kwanza.
Ina maana hii ndio duka lako Jamila.
Duka la kwangu, sijaolewa, naomba utulie tuongee. Hatujasalimiana, sikuelewi. Mbona uko hivyo?
Jamila, ninaongea nini kwako?
Mbona uko hivyo?
Salamu gani?
Mbona uko hivyo uko rafu?
Ndo unione ndo nilivyo.
Na umetoka.
Umenikimbia Jamila, na kipindi kirefu umenikimbia Jamila vo, hujui? Umenikimbia sana hujui? Afu umenawiri ya Jamila. Ume Jamila wewe mzuri eh?
Fadhili, hebu stop it.
Eh? Na vipi mwanangu Sami?
Yuko shule, yuko boarding.
Maskini mtoto. Sura yangu mtoto Jamila. Leo unanikimbia wewe na mtoto Jamila.
Unatokea wapi kwanza? Ni nani amekuelekeza hapa dukani kwangu? Sielewi.
Mimi wala sielewi nimetokea wapi Jamila, ninajionea tafrani tu ya maisha, sielewi. Sina mbele wala sina nyuma, kama sigara kali, nipo nipo tu. Lakini tuyawache Jamila, lakini Jamila leo nataka niondoke mimi na wewe hapa mpaka nikujue wapi Jamila unaishi.
Ukujua kwangu? Ili iweje?
Jamila kwa nini?
Ili iweje?
Hivyo hivyo itakavyokuwa Jamila. Bado
Kwanza Fadhili, sikiza nakwambia, mimi nilikuwa nafunga sasa hivi. Tunaona muda umeenda. Naomba tu uende.
Jamila unajua tu
Ushapajua ofisini kwangu, kesho njoo mchana muda wote ukijisikia kuja na kukaribisha, lakini sasa hivi naomba tu niache niwahi.
tena mimi nakwambia mke wangu wala usihofie haya maduka haya. Haya mawili matatu unapata kama mengine makubwa kuliko haya. Vitumbua viwili mke wangu mimi nimevila toka asubuhi mpaka sasa hivi sijatia kitu chochote tumboni hapa nilipo. Nina njaa balaa. Na hali mbaya hapo Jamila, na hali mbaya hapo sinione hivi mimi. Mimi sikuti nyambo hapo.
Kubaliane kitu kimoja. Wewe ni mzazi mwenzangu tu na si vinginevyo. Si vinginevyo.
Si.
Sawa, hapo tutashirikiana kwa vitu vingi sana.
Sawa. Sawa, lakini sinafika nyumbani kwako nakujua.
Nimekubali kwamba wewe ni mzazi mwenzangu tu na hakuna kitu chochote kingine.
Sina kujua nyumbani.
Tuheshimiane kwa sababu wote ni wazazi. Umenielewa?
Kama hivyo sawa. Madhani nitafika nyumbani kwako? Sawa. Wewe nipe tu funguo mimi nifungue nikufungie. Mama Sami? Mama Sami hilo. Nipe funguo. Nipe funguo. Wewe nishushe hapo. Mama Sami huyo.
Kwema.
Jamila naumwa. Nimegonga sana hapo mlango naumwa Jamila.
Nini sasa?
Oh, kifua. Jana nimeendesha mara mbili. Nasikia kama malaria hivi.
Unajisikiaje kwani?
Mashati unaona mawili mawili nimevaa hayo. Afu inaonekana kama kule geto watu wanakutafuta sana bangi, kwa hiyo inaonekana kama labda umenisababishia hata malaria na hisi. Sasa nilikuwa nataka niende hapo stationery.
Stationery?
Wanaita pharmacy dispensary, nikacheki angalau kama labda pengine nijue kama tatizo gani.
Sasa huko ni kuchezea pesa. Ukacheki malaria kitu gani wakati tayari hapo dalili zote ulizokuwa nazo unaonyesha una malaria. Ha? Cha muhimu ni ujue jinsi.
Maana daktari hata ukinipa 30,000 utakuwa hujaungama.
Sasa tatizo hii 30,000 sio kwamba sina, lakini 30,000 kukupa wewe ni ndogo sana. Kwa nini usije baadaye basi at least nikupe hata 100,000 hivi?
Nyambu hiyo unanitia nyambu.
Kwa hiyo usubiri kidogo mpaka jioni jioni hivi, ukija mimi niongezee ongezee, nitaenda kukopa pale kwa nani? Kwa Mama Flora nini aniongezee 70,000 hivi, nikikupa hata 100,000 kuongeza na 30,000 ukajitibia. Sawa?
Nyambu unanitia nyambu. Tie nyambu.
Umesahau babangu alikuwa anaumwa, ila ulikuwa nao na ukasema kwamba nitakiwa ziongezeke ndo atumie pesa.
Usinzeveze, usinzeveze, usinzeveze.
Shika.
Unanipa hiyo.
Sienda kupima malaria na typhoid.
Sababu hii wanatakiwa 10 10 ziwe tatu na kwa ndo 30,000.
Kwa hiyo 10 10 moja. Mimi sijui kama 10 10 tatu ndio 30,000, mimi sijui. Hebu shika. Utake? Unataka utake? Kapima malaria na hiyo typhoid. Ukikutwa nao matatizo utaniambia.
Hizi kwa ziwe tatu, kwa ziwe tatu hizi.
Ukanunue dawa. Hiyo kupima inatosha kabisa na ile inabaki. Iko moja, hizo tatu unazotaka mimi sina.
Asante kwa kila kitu mke wangu.
Ndio unaenda? Ah, unaenda? Ha? Unaingia chumbani?
Jamila, sinaingia ndani mke wangu.
Ndani kwangu? Ukafanya nini?
Jamila, nilishakwambia kama naomba nisamee mke wangu. Tumeongea vitu vingi hapo, najua nimekukosea mke wangu. Maisha tuanze mapya.
Mimi sijakusamehe. Si nimekusamehe siku zote unakuja hapa kwangu na kupikia chakula, unakula, unakaa, unaondoka. Haya, chumbani kwangu ukafanya nini?
Jamila, Jamila, nataka nikueleze ukweli mke wangu. Mimi sasa hivi nitakufanyia vitu, nimebadilika, nimekuwa smart, nitakosha vyombo, nitapiga deki, nitafanya kile unachokijua mke wangu, lakini nisamee mwenzako kidogo, ndio hiyo mke wangu.
Kwamba
Hakuna mtu mwingine Jamila, hebu niache.
kuna we, unaenda wapi sasa?
Jamila, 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 sikia mimi.
Hebu sikiliza. Sikiliza, sitaki kabisa masiala. Sitaki kabisa, kaa hapo chini. Tena ukitaka siku nyingine ndakuta uko nje uingie, utaishia getini nakwambia.
Lakini Jamila, unachonifanyia sio sawa.
Utaishia getini.
Mke wangu, ina maana sina uzuri mwingine kama ule wa zamani?
Nimekusamehe tu kwa kuwa wewe tayari ni baba wa watoto wangu. Umeelewa? Kwa kukaribisha hapa usidhani kwamba ndo yale mambo ya nyuma yote yatajirudia, hapana. Wewe sasa hivi ni baba tu wa watoto wangu na sio vinginevyo.
Ah, nitie kwenye mfuko.
Kwenye kamfuko. Haya.
Dula! Chips zangu tayari?
Jamila,
Mwasiti.
naomba tuongee.
Hebu ingia ndani ya gari. Pole kwanza, unaonekana kabisa uko okay. Za siku. No. Usipige magoti bana, hebu simama. Simama Mwasiti.
Jamila,
Simama, hebu simama pale tuongee, sawa?
nakuomba unisamehe Jamila, nakuomba.
Sikiliza, nakusikiliza lakini naomba ukae pale tuongee.
Acha tu nitakata hapa hapa Jamila. Jamila, mimi amenipata. Jamila, dunia imenifunza mimi.
Sikujua dunia baadaye itakuwaje. Walimwengu wamenifundisha. Nisamehe mimi.
Umepatwa na nini?
Hapo unavyoniona Mr. Morgan alichonifanyia Mungu peke yake ndo anayejua. Alinitelekeza. Nyumba aliyonipa sio yake. Aliniacha na mimba mpaka ikanitoka. Nimepata kila shida Jamila. Na kuomba mimi sina sehemu yoyote ya kwenda. Sina mtu yoyote ambaye atakayeelewa shida yangu, shoga yangu. Usiangalie vile nilivyokuaga kwa nyodo na kuomba. Rudisha moyo wako. Nisamehe mimi.
Mwasiti, sikiza nakwambia rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu. Mimi nishakusamehe siku nyingi sana. Na ndio maana hata leo nimekutana nawe barabarani nikakwambia twende nyumbani. Si nilikuwa na uwezo wa kukupita tu kama sikujui, sio? Kweli. Siwezi kukutupa. Na nakumbuka nishakuambia kazi ndio kila kitu. Eh? Wanaume Mwasiti sio wote ambao ni wastaarabu. Hata kudanganya tu kwa kukuona pale una kazi yako unapendeza, umeona sasa alokutokea. Nikawa nakutolea mifano mpaka ya mume wangu. Nilisema alokuwa mume wangu.
Kwani uko naye tena Jamila?
Sipo naye. Muda mrefu tu nimeanza kujitegemea maisha yangu mwenyewe. Kuna kitu ambacho nilikuwa sijawahi kukuambia.
Tugeni.
Mimi na mume wangu ni waathirika.
Jamila.
Muda mrefu tu. Na hayo yote Fadhili ndo kayasababisha. Lakini nilijitahidi kuwa mvumilivu kwa kuona kwamba labda atabadilika kutokana na hali yetu ilivyo. Haikuwa hivyo Mwasiti.
Pole.
Mume wangu aliendelea na tabia zake za ajabu. Wanawake, na sijui hata wanawake wangapi ambao maskini amewaumiza. Anyway, mimi niliamua kuachana naye.
Uko peke yako?
Naishi peke yangu hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maisha yangu yanaenda vizuri, mtoto wangu anasoma vizuri, yuko boarding. Kila kitu anapata anachokitaka kutokana na kazi, najituma na Mwenyezi Mungu ananibariki. Karibu nyumbani. Karibu tuishi wote.
Umenikaribisha tena.
Wewe ni ndugu yangu, siwezi kukutupa.
Wewe ni mtu wa ajabu sana. Una roho zaidi ya binadamu Jamila. Asante.
Mlango wazi.
Siamini.
Unajua unaishi.
Usijifanye unatetemeka. Wala usijifanye kwamba umechanganyikiwa. Wala usijiulize kwamba naishi wapi.
Subiri, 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 subiri. Pia. Unajua hata hii nyumba mimi nahisi kama nimeingia kimakosa. Sielewi.
Morgan, mimi nilikukosea nini? Morgan, mimi na makosa gani mpaka nilistahili adhabu uliokuwa umenipatia? Nilitenda dhambi gani mimi hapa duniani? Kosa langu kukabidhi moyo wangu. Morgan, kosa langu kuingia kwenye akili yangu. Kuruhusu wewe kuwa mpenzi wangu.
Yaani mimi ni wewe hujui tu, mimi nilipata ajali. Sawa. Nilipelekwa India matibabu.
Sitegemea kama utaendelea kuongea uongo wako.
No! Nilipata ajali nikapelekwa India matibabu.
Na mpaka sasa mwenyewe afya yangu bado sijaijua vizuri.
Na hapa ndo umekuja kwa nesi, si ndio?
Bahati mbaya tu. Nielewe Mwansiti, nielewe. Hata mimi nilikupenda sana. Ulichoharibu kwenda kupokea mimba. Mimi nilikwambia upokee mimba. Kwa nini usishawishi utumie kono?
Morgan, unanifanyia mimi hivyo? Morgan.
Naomba tuyaache kwanza, tuyaache. Hayo tutazungumza baadaye.
Morgan?
Jamila. Huyu ndo Mr. Morgan.
Huyu ndo alokuwa mume wangu Fadhili.